Msikilizaji wa Kiss FM, ni mara nyingine tena tunakutanika hapa kwenye kipindi hiki cha Neno la Uzima. Kipindi cha leo ni kipindi ambacho nimekipa mada. Mada ya leo ya kipindi hiki ni haki ya kupokea baraka. Haki ya kupokea baraka ndiyo mada tulionayo siku hii ya leo. Ningependa nikushirikishe msikilizaji neno la Mungu siku ya leo, na neno letu la Mungu litaongozwa na kitabu cha Luka sura ile ya 18 kuanzia mstari ule wa 9. Naomba tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa neema na fadhili zako. Asante Bwana Mungu kwa uwepo wako, na umetuweka hapa duniani kwa makusudi ili tuweze kuishi kwa sifa na utukufu wako. Tunakushukuru Baba Mungu kwa ajili ya kituo hiki cha matangazo cha Kiss FM. Asante Bwana kwa uongozi wa redio hii ambao umeweza kusababisha tuweze kuwa na nafasi hii ya kutangaza habari njema za ufalme wako, e Mungu uliye hai. Tunasema asante Baba Mungu, naomba bariki kituo hiki cha matangazo, wabariki wafanyakazi. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya Moses na ushirikiano wake anaotoa hapa Mr. Louis. Naomba neema yako Bwana ikawe juu ya wasikilizaji wote dunia nzima wanaoisikiliza sauti hii. Neno hili Baba Mungu likaweza kuwa mbegu ya kuweza kuwaletea baraka kubwa katika maisha yao, kuwafungulia milango iliyofungwa na kuwapatia neema ya kupokea baraka tele, ili waweze kuwa mashahidi wa wema na fadhili zako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Somo la letu kama nilivyotangulia kusema linatoka kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 18 kuanzia mstari ule wa 9 hadi ule wa 17. Nitasoma maneno hayo. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki mbele za Mungu, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Mmoja alikuwa ni Farisayo, mkuu wa dini, wa pili ni mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru aliyoko nyuma yangu. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifuani akisema, Ee Mungu, uniwe radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu mtoza ushuru alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule mfarisayo anayetoa zaka na kufanya mambo mengine ya kidini. Kwa maana kila anayejikweza atashushwa, na yule ambaye anajishusha atakwezwa. Hili ndilo neno la Bwana. Msikilizaji, mwanadamu ameumbwa na hali ya kiburi, hali ya kujiona yeye anajua, anaweza, na jambo hili limewaponza watu wengi sana. Miongoni mwa wachungaji, wazee wa kanisa, miongoni mwa waumini, hili jambo limewashinda wengi sana. Utamuona mchungaji anapendelea tu Wakristo wenye pesa ndio anaenda kuwatembelea. Wachungaji wa Wakristo ambao hawana, wenye shida, wa maskini maskini, wala hawatembelei. Utamuona mchungaji anawachekea matajiri wanaokuja kusali kwenye kanisa lake, lakini hana muda wa kuweza kuongea na maskini wanaokuja wanatoa sadaka shilingi 500. Anachukua wale wanaotoa sadaka shilingi 50,000, hao ndio anaona ndio watu wazuri. Kwa hiyo hii hali hii utaiona miongoni mwa wachungaji na miongoni mwa viongozi wa dini. Na sio hilo, na hata kwa waumini wengine na wenyewe hivyo hivyo. Kwenye kwaya vile vile wanadharauliana. Hizo kesi nimeshazikutana nazo. Wakati kwenye kwaya wanamdharau mtu fulani, ah, huyu naye bwana, huyu naye. Hali kama hiyo ipo. Wakati dharau ni dhambi mbele za Mwenyezi Mungu. Dharau ya aina yoyote ile ni dhambi. Labda nikusomee neno kutoka kwenye kitabu cha Mithali uweze kuliona wewe mwenyewe. Usije ukasema kwamba haya ni maneno ambayo nimeyatunga, lakini yango kwenye kitabu cha Mithali. Sikumbuki ni sura ya ngapi, lakini nitapapata, ngoja nipatafute alafu nikwambie. Mithali, kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali. I think itakuwa ni sura ile ya 14. Mithali sura ile, Mithali sura ile ya 14 mstari ule wa 21 inasema hivi: amdharaulie mwenzie afanya dhambi, bali amhurumiaye maskini ana heri.
Sawa. Sasa kwa nini nimekuletea mada hii inayosema kwamba haki ya kupokea baraka? La kwanza, tunahesabiwa haki kwa imani. Imani kwamba Mungu ni mwema, imani kwamba Mungu anaweza, imani kwamba Mungu ana huruma, imani kwamba Mungu ana mpango na maisha yetu. Hilo ni jambo la msingi kwa sababu Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 inasema hivi: pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, ila kila amwendaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na anawapa thawabu wale wanaomtafuta. Kwa hiyo utakuwa unamtafuta Mungu na utapata haki ya kupata kibali cha kupata baraka katika maisha yako kwa kuacha yale ambayo yanaonyesha kwamba unawadharau watu wengine, waheshimu watu wengine, waoni ni wa muhimu wengine, na sio peke yake. Acha kujiona wewe mwenyewe ni bora kuliko mtu yoyote yule hapa duniani, kwa sababu wote tunahesabiwa haki kwa imani. Sawa, uwe ni milionea, uwe ni maskini, wote tunahesabiwa haki kwa imani. Na sio hilo peke yake. Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya watu wote, maskini na matajiri. Kwa hiyo unapomdharau mtu wa aina yoyote ambaye umefanya dhambi, na unajifungia haki ya wewe kupata baraka katika maisha yako. Unajifungia haki, unajifungia uwezo wa kupata baraka nyingi kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu akasema kwamba msibishane na mtu mwovu, waombeni wanaowaudhi, wapendeni adui zenu. Unaona? Bwana Yesu anasema wapendeni adui zenu. Kwa maneno mengine kwamba hata adui yako simdharau. Hata adui yako, naye huyu ana nini? Naye huyu ana nini? Atanifanya nini? Mbaya. Kama wewe ni Mkristo na unamkiri Mungu aliyeumba mbingu na nchi, yule ameumba kwa mfano wa Mungu, hata kama ni mbaya, hata kama ni mchawi, ameumba kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo wajibu wako ni kukaa karibu na Mungu ambaye ataweza kuwashughulikia wabaya wako. Acha kujitegemea wewe mwenyewe, ni dhambi. Ni jambo la ajabu sana kwamba asilimia kubwa ya Wakristo bado hawajajifunza kumtegemea Mungu. Hawajajifunza kumtegemea Mungu. Mtu anayemtegemea Mungu, la kwanza, lazima atajitahidi kumpendeza Mungu. Na njia moja nzuri ya kumpendeza Mungu ni kutii amri zake. Bwana Yesu akasema mahali, mkinipenda mimi mtazitii amri zangu. Sasa mkinipenda mimi mtazitii amri zangu. Kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 14. Labda nipatafute hapa nikusomea uweze kuona jinsi gani unaweza ukapata haki ya kupokea kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Twende kwenye Injili ya Yohana. Injili ya Yohana. Injili ya Yohana. Nikutafutie mstari ule unasema kwamba mkinitii mtazitii amri zangu. Injili ya Yohana sura ile ya 14 kuanzia mstari ule wa 23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno ninalolisikia sio langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Unaweza ukaona Yesu anasema mtu akinipenda atalishika neno langu. Sawa? Sasa hilo ni jambo la msingi ufahamu kwamba kulishika neno lako, maana yake Yesu anasema kwamba Mungu anasema kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo kama huna muda wa kusoma neno la Mungu, unapoteza haki ya kupendwa na Mungu. Sasa Mungu anasema kwamba ukilishika neno langu nitakuja nitakaa na wewe. Na akikaa na wewe, nani atakuwa dhidi yako? Nani atakushinda? Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba utatengeneza haki ya kupokea baraka kwa kuitii amri inayosema kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika Mungu. Lakini sio hilo peke yake. Kujitegemea wewe mwenyewe, Biblia inasema ni upumbavu. Kwa maneno mengine ni kwamba utakuwa mpumbavu unapojitegemea mwenyewe. Mithali 28 inaonyesha ukweli huo. Mithali 28 inaonyesha ukweli wa upumbavu wa Wakristo wengi sana ambao wanajiita Wakristo lakini wanaona kwamba bado mambo hayaendi vizuri. Mithali 28 mstari ule wa 26 inasema hivi: mwenye kujitumainia moyo wake mwenyewe ni mjinga, bali yeye aendaye kwa busara ataokolewa. Haleluya. Mwenye kujitumainia moyo wake ni mjinga, bali yeye aendaye kwa busara ataokolewa. Mithali sura ya 3 Utaweza kuona umuhimu wa kumtegemea Bwana. Mithali sura ile ya 3 utaweza kuona umuhimu wa kumtegemea Bwana katika maisha yako, na Bwana atafanya nini pale ambapo unamtegemea Bwana ili uweze kupokea baraka. Kuanzia mstari ule wa kwanza wa Mithali sura ile ya 3. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako mwenyewe, mche Bwana ujiepushe na uovu. Haleluya. Mstari wa 5 anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Na ndio maana Mungu anazungumza, anasema kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo usitegemee akili zako, tegemea akili za Mungu. Tegemea mpango wa Mungu. Mungu ana makusudi mema juu ya maisha yako. Ni kweli unahangaika, ni kweli una magumu katika maisha yako, ni kweli una shida ya pesa, mume wako hakupendi, mke wako hakupendi, sijui wa kazini wanakuchukia, wanakusema vibaya, ni kweli. Lakini Mungu ameshindwa kuyashughulikia hayo? Jiulize. Mungu ameshindwa kuyashughulikia hayo? Kama hajashindwa, unakosea wapi? Jiulize, nakosea wapi? Kwa sababu najua Mungu hakuna linalomshinda Mungu. Na kama hakuna linalomshinda Mungu, nakosea wapi? Jiulize. Jiulize, unakosea wapi? Kwanza ambalo inapaswa uliangalie unalokosea, sawa, ni kuamini sana wachungaji wako kuliko kumwamini Mungu. Naomba nisikilize. Kuna watu ambao wanaamini manabii, wanaamini wachungaji wao kuliko kumwamini Mungu. Yaani atapenda amfurahishe nabii, atapenda amfurahishe mchungaji, lakini huyo mtu anadharau watu wengine, hajali watu wengine, hapendi watu wengine, ana kiburi, ana hasira, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni hatari, na Mungu analionya hili. Mungu anatoa maonyo kwa watu ambao wanategemea wachungaji wao zaidi. Utakuta mchungaji akiita, njooni hapa mbele tuombee, wenye matatizo waje mbele tuwaombee, wanaenda haraka, wanawekewa mikono. Oh, sijui njoo uchukue maji ya chumvi, sijui maji ya baraka, sijui maji kutoka kwenye ubavu wa Yesu, sijui nini. Hata wanafunzi wa Yesu, hata maji ya kwenye ubavu wa Yesu walikuwa hawana. Lakini mtu anajitokeza anatangaza kwamba anayo maji ya kutoka kwenye ubavu wa Yesu, na watu wanaenda, kanisa limejaa. No. Oh, njoo kanyaga mafuta, kanisa linajaa, kanyaga mafuta. Vinakuja vishuhuda vya hapa na pale, vishuhuda vya kipepo, sijui nilikuwa hivi, nikaja hapa nikanyaga mafuta, nikapata maji, sijui nini, nikaona na mimi ya matatizo yote yakaondoka. Watu wanaenda wanajaa. Sawa. Sikiliza Mungu anavyozungumza kwenye Yeremia sura ya 23. Yeremia sura ya 23. Yeremia sura ile ya 23. Acha kujitegemea wewe mwenyewe, acha kutegemea wanadamu. Hata wewe ni nabii, wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, acha. Yeremia sura ya 23 kuanzia mstari wa 15. Kuna maneno haya. Basi Bwana wa majeshi asema hivi, katika habari ya manabii, tazama, nitawalisha pakanga, nitawanywesha maji ya uchungu, kwa kuwa kutoka kwa manabii hao wa Yerusalemu kufuru kumeingia katika nchi yote. Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Daima huambia wao wanaonidharau, Bwana amesema mtakuwa na amani. Nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya wowote. Unaona? Wasikia, oh, maji haya, sijui kanyaga mafuta, sijui chumvi, sijui kitambaa, sijui nini. Lakini je, nalikumbuka neno la waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza inasema, zijaribuni roho, zijaribuni roho kama zimetoka kwa Mungu au kutoka kwa shetani. Kuna roho za shetani zinawatumia wachungaji, kuna roho za shetani zinawatumia manabii, wataonyesha miujiza bandia.
Kama hujasimama kwenye neno utadanganywa sana. Jisimamie imani yako kwa kumwangalia Mungu, usimwangalie nabii, usimwangalie mchungaji, usimwangalie askofu. Sawa? Mungu amekupa kibali wewe, asema aniaminie. Sawa, aniaminie atafanya ishara kubwa. Asema yote yaweza aminie kwako wewe unayeamini. Mwamini Mungu, usimwamini nabii, mwangalie Mungu wako. Sawa? Mungu ndiye anayeweza kukusaidia katika matatizo yako. Mungu ndiye anayeweza kuiponya ndoa yako. Mungu ndiye anayeweza kuponya kazi yako. Mungu ndiye anayeweza kuponya biashara yako. Mungu ndiye anayeweza kuponya watoto wako kabadilika kwa watoto wako wazuri. Kwa nini umemwacha Mungu na uangalia wanadamu? Kwa nini? Kwa nini umemwacha Mungu? Napenda nikwambie ndugu msikilizaji wa Kiss FM, Mungu anakupenda sana. Ndio maana akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili yako, ili wewe uweze kupata baraka tele. Wewe uweze kupata baraka tele. Mungu sio kwamba hayaoni magumu unayoyapitia, anayaona, lakini anakuangalia. Je, unamrudia yeye? Unamwangalia yeye? Katika kitabu cha Hosea, kitabu cha Hosea uone Mungu anavyozungumza. Kuna mambo ambayo huyafanyi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, na Mungu ameruhusu magumu ili yakurudishe katika mstari ambao Mungu anataka usimame. Kuna magumu yamekukumba, yanakusumbua moyo wako, unatamani hata kwenda kwa waganga wa kienyeji, lakini hayo magumu, mpango wa Mungu ni kwamba yakusukume umwangalie Mungu zaidi kuliko kumwangalia nabii au mwanadamu yote yule. Hosea sura ile ya 5. Hosea sura ile ya 5. Nianzie mstari wa 14. Hosea, nabii Hosea sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 14. Kuna maneno yanasema hivi: maana mimi nitakuwa kama simba kwa Efraimu watu wangu, na kama mwana simba kwa nyumba ya Yuda. Mimi, naam mimi nitararua, kisha nitakwenda zangu, nitachukulia mbali, wala hapatakuwa na mtu wa kuponya. Nitakwenda zangu niparudie mahali pangu, hata watakapoungama makosa yao na kunitafuta uso wangu, katika taabu zao watanitafuta kwa bidii. Nitarudia mstari wa 15. Mungu anasema, nitakwenda zangu niparudie mahali pangu, hata watakapoungama makosa yao na kunitafuta uso wangu, katika taabu zao watanitafuta kwa bidii. Haleluya! Mungu anasema hivi, katika taabu zao watanitafuta. Kwa sababu Mungu hapendi wewe upate tabu, hapendi wewe uhangaike, hapendi wewe uendelee kulalamika. Anataka uishi maisha ya furaha. Haleluya! Anataka uishi maisha ya furaha siku zote, uweze kuwashuhudia watu kwamba Mungu ni mwema. Amenibariki hili, amenifanyia hili, ameniondolea hili, ameniondolea hili. Mungu ni mwema. Lakini umwangalie Mungu. Umwangalie Mungu, upingane na dhambi. Tarudia mstari wa 15 tena. Sawa? Anasema hivi, nitakwenda zangu niparudie mahali pangu, hata watakapoungama makosa yao na kunitafuta uso wangu, katika taabu zao watanitafuta kwa bidii. Haleluya. Sawa? Mithali sura ya 28 mstari wa 13 inasema hivi. Ngoja nimesahau inasemaje? Ngoja niende pale moja kwa moja haraka haraka hapo. Mithali 28 mstari wa 13. 28 mstari wa 13. Mithali 28 mstari wa 13, kuna maneno yanayosema hivi: afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mithali 28:13. Inasema hivi, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Na hapa kwenye Hosea inasema hivi, wakiungama dhambi zao, sawa, wakinirudia na kunitafuta kwa bidii, baada ya kwenye tabu zao watanitafuta kwa bidii na watanipata. Haleluya. Kwa hiyo napenda kuambia kwamba dhambi zako zile unazozifanya, sawa, zinajirudia rudia, zisikuchoshe. Endelea kutubu juu ya dhambi zako. Endelea kutubu juu ya dhambi zako, utamwona Mungu akiingilia kati. Endelea kutubu juu ya dhambi zako. Waebrania 12. Waebrania 12. Waebrania 12 mstari wa kwanza kuendelea pale mbele kidogo. Anasema hivi: basi sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingi kubwa, sorry. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, Na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu yake, na ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, ile dhambi ituzingayo kwa ipesi tuiweke kando. Kwa, sawa, tupige mbio katika mashindano tuliyowekewa. Kuna mashindano ambayo umewekewa, lazima ushinde. Mashindano hayo ni ya kushinda dhambi. Jinsi gani wewe utamwangalia Mungu? Jinsi gani wewe utaacha kujitegemea wewe mwenyewe? Jinsi gani wewe utakuwa na tabia ya kutubu dhambi zako mara kwa mara? Hiyo itakuongezea kibali cha kupata baraka za Mungu. Mungu ni mwema na Mungu habadiliki. Sawa? Kwa hiyo mwangalie Mungu, tubu dhambi zako. Utakapomwangalia Mungu ataleta furaha katika maisha yako, ataleta ushindi katika maisha yako. Biblia inashuhudia wazi. Sawa? Biblia inashuhudia wazi kwamba waliokombolewa na Bwana baada ya kutubu dhambi zao. Unaokoka baada ya kutubu dhambi zao. Sio unaokoka sababu hufanyi dhambi. Umeokolewa kwa sababu umetubu dhambi. Mungu ameahidi kwamba atakayetubu dhambi zake nitamsamehe na wala sitakumbuka uovu wake. Sawa? Mungu amezungumza hivyo. Anasema atakayetubu dhambi zake nitamsamehe na wala sitakumbuka. Wanadamu watakumbuka ulikosea hapa, sijui ulizini, sijui ulifumaniwa, watakumbuka. Lakini Mungu amesema hatakumbuka hayo yote. Kwa hiyo umekombolewa na Bwana, na unapokuwa umekombolewa na Bwana unazo haki zako katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu kwenye kitabu cha Warumi 14:17 inasema kwamba ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni furaha na amani na haki katika Roho Mtakatifu. Sawa, ni furaha na amani na haki katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maisha ya furaha ndiyo mpango wa Mungu kwako. Ndiyo Mungu anatarajia mazuri yaje kwako. Sasa ili uweze kuona Mungu anafanya kazi na wewe, anakaa na wewe, lazima ujenge tabia ya kutubu dhambi zako. Kwa sababu Bwana Yesu anazungumza kwenye Ufunuo 2:5. Ufunuo 2:5 Bwana Yesu anasema kwamba kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kwa hiyo unapokuwa umekosea siku hiyo hiyo, usubiri Jumapili, tubu dhambi zako. Utakuwa umekombolewa kutokana na madhara ya kufanya dhambi. Sawa? Utakuwa umekombolewa na madhara ya kufanya dhambi ile uliyoifanya, uliyoitubia, umekombolewa. Unapokuwa umetubu ile dhambi, Mungu haioni tena. Sasa waliokombolewa na Bwana inakuwaje? Isaya 35 mstari ule wa 8 kuna maneno anayofanya hivi. Sasa hivi Isaya 35 mstari wa 8 sasa hivi, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia hiyo itaitwa njia ya utakatifu kwa waliotubu. Wasio safi hawatapita juu ya njia hiyo, bali itakuwa ni kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapata kuwa na simba wala mnyama mkali hawatapanda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa, mstari wa 10 ule anasema hivi, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha na huzuni na kuugua zitakimbia. Haleluya! Furaha itakuwa juu ya vichwa vyao, kuugua na kunung'unika vitakimbia. Huo ndio mpango wa Mungu kwako. Sasa kwa kumalizia, napenda ukumbuke na uendelee kujikumbusha kwamba Mungu anakupenda na anakuwazia yaliyo mema siku zote. Anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu makubwa usiyoyajua. Anasema niite, ukiniamini kwamba naweza kukusaidia, niite. Mungu anazungumza, niite nami nitakuonyesha mambo makubwa. Yale magumu unaona kwamba unasema hili siwezi, sina mtaji, sijasoma, mimi sio mzuri, siwezi kuolewa. Yale magumu unaona kwamba ni magumu sana, Mungu atakuonyesha kwamba sio, Mungu atakuonyesha kwamba sio magumu. Nimalizie kwenda kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili. Namalizia kwa somo hilo, sura ile ya 25. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 25 kuanzia mstari ule wa 6. Sikiliza maneno haya. Mfalme akaajiri pia watu mashujaa 100,000 Israeli kwa talanta 100 za fedha. Lakini mtu wa Mungu akamjia akasema, e mfalme, Usiwaruhusu jeshi la Israeli waende na wewe, kwa kuwa Bwana hayupo pamoja na Israeli, yaani wana wote wa Efraimu. Lakini ukitaka kwenda, haya, jitie nguvu upigane. Mungu atakuangusha mbele ya adui zako, maana Mungu ana nguvu za kusaidia na kuangusha. Amazia mtumishi wa Amazia mfalme akamwambia mtu wa Mungu, lakini tuzifanyieje zile talanta 100 nilizowapa jeshi la Israeli? Mtu wa Mungu akajibu, Bwana anaweza kukupa zaidi ya hizo ulizozitoa. Haleluya! Narudia mstari wa 8. Anasema hivi, lakini ukisitegemea akili zako wewe mwenyewe, ukitaka kwenda vitani kupigana, sawa, nenda. Mungu atakuangusha mbele ya adui zako, maana Mungu anazo nguvu za kusaidia na kuangusha. Haleluya! Unaona? Biblia inasema Mambo ya Nyakati 25:8, Mungu ana nguvu za kuangusha na kusaidia. Kwa hiyo ukitaka msaada wa Mungu, tubu dhambi zako mara kwa mara. Tengeneza mazingira ambapo Mungu anaona raha kukusaidia. Haleluya! Tengeneza mazingira ambapo Mungu anafurahia kukusaidia wewe. Lakini utubu, kama imeandikwa, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu na uwezo wake. Haleluya! Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu na uwezo wake akifanya kazi katika maisha yao. Msikilizaji, muda wangu umeniishia na nashukuru sana kwa kusikiza kipindi hiki, na nakuwepo hapa kila siku ya Jumapili, na ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo. Sina kanisa, kwa hiyo usiniulize kanisa lako liko wapi. Mimi niko Mwanza, natoa tu huduma hii ya kutangaza habari za neno la Mungu, na nashukuru sana kwa uongozi wa Kiss FM kwa kunipa nafasi hii kila siku ya Jumapili saa 12 na kuwepo hapa kuleta habari njema za ufalme wa Mungu. Nashukuru sana ndugu yangu Lui kwa nafasi hii ya kuweza kushirikiana na mimi katika kuendesha kurusha matangazo haya. Na msikilizaji, unaweza kutembelea vipindi vilivyo vya wiki za huko nyuma kwenye channel yangu ya YouTube. Channel ya YouTube inaenda kwa jina la Kufanikiwa Tubu. Hiyo ndio channel ya YouTube. Kwa hiyo unaweza kutembelea channel hiyo. Ni Kufanikiwa Tubu. Hiyo ndio channel ambayo unaweza ukaikuta ina mafundisho ya vipindi vya neno la Mungu za wiki iliyopita. Na Mungu akubariki sana msikilizaji, na asante sana Louis, na asante sana uongozi wa Kiss FM. Mpaka Jumapili ijayo, nikutakie Jumapili njema. Kwa heri ya kusikilizana. Bye bye.